Ua, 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 ua.
Mbona simpendi huyu kijana huyu?
Yaani nimefurahi hatari. Chifu, umefanya kitu cha maana sana kumtoa huyu kijijini hapa.
Tukaenda kumwambia mkuu wetu kuhusu swala hili.
Huyu ameisha. Sasa bebeni huyu mkatupe mbali.
Haya, tupa huko.
Hongera sana chifu kwa uamuzi uliochukua. Tumemchoka hapa kijijini.
Tutaonana tena.
Wewe una ujanja gani? Umeshakwenda. Kila siku unatusumbua hapa kijijini.
Yaani watu hatuna lao, Kobelo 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 nani?
Chifu, hongera sana kwa ulilofanya.
Asante sana, nimelipenda sana na imani kila mtu mwenye mazao yake sasa hivi anafurahi. Mwenye kwenda kisimani sasa hivi ataenda kwa amani, sababu ya huyu chizi alikuwa anatuhangaisha. Mumeona kilichomtokea huyu chizi?
Ndiyo chifu, tumeona.
Kwa yoyote yule atakayesubutu kwenda kinyume na mimi, hili lililomtokea huyu,
Tumemtupa polini.
Una hakika
kabisa? Yuko mbali kabisa, tumemtupa polini.
Yoyote yule atakayefanya tukio lolote kinyume na mimi, na mlamba kama nilivyomlamba huyu chizi, hiyo huyu ameisha.
Na kwa kipigo hiki hawezi kupona tena.
Yaani yule lazima tu atakuwa amekufa.
Wana kijiji,
Ndiyo chifu.
Jambo langu ambalo niliwaitia hapa limeisha. Kinguya.
Ndiyo chifu.
Kwa zoezi ambalo umelifanya na kupongeza sana. Umefanya jambo moja kubwa sana, na nimempa adhabu ile kutokana na hajataka kusema chupa kiko wapi.
Ni kweli chifu, na kuona kabisa unatabasamu, una furaha kubwa na kuleta mazingira haya.
Yaani umenifurahisha sana sana, na sasa hivi niko na amani sana, nina imani kubwa sana, nina amani kubwa sana.
Ni mtoto mdogo sana yule Kobelo, na hawezi akatusumbua wakati sisi ndo wenye himaya yote hapa. Ko so shida zangu chifu, na ndo maana tumefanya jambo kiwepesi sana lile chifu. So shida zetu chifu wangu, na yoyote ambaye atajitokeza akawa kimbelembele lazima imtokee kama vile chifu.
Nakukubali sana, ila unafeli padogo tu Kinguya.
Ni wapi chifu ninapofeli mimi?
Kwa Mwamvua ndio nafeli.
Ni tendo la muda tu wa kunivumilia chifu wangu, ila usiwaze chifu, nitanyoosha na nitahakikisha yule kijakazi lazima awe malikia wa himaya yetu yote chifu wangu. Hilo swala ni dogo sana kwangu chifu, nipe muda tu chifu wangu. Nilikuwa na ombi moja chifu wangu, nilikuwa naomba na mimi niwe na papa kama kale kapompi nakaonea gere chifu wangu, ungenipa ka uwezo kidogodogo na mimi niwe na papa, ingekuwa ni vizuri chifu.
Unapenda sana kuheng heng. Unapenda sana kupeperuka. Nakupa Kinguya.
Unanipa chifu?
Nakupa Kinguya.
Na ndio maana chifu wangu nakupenda, na mimi nafanya kazi kwa bidii na hakikisha chifu wangu unakuwa salama na chochote unachokitaka kinatimia chifu. Asante sana chifu.
Ila usije ukavuka kuingia himaya nyingine, watakulamba. Kinguya.
Ndiyo chifu wangu.
Ondoke.
Hicho ulichokifanya yani hata sijakuelewa. Sijakuelewa kabisa chifu, una maana gani? Umemuua yule mtoto. Bora hata ungemwacha yule kijana, labda angetusababishia tukajua kichupa kiko wapi. Sasa haya, kichupa hakipo, yule mtoto kafa. Kila kitu unakifanya mwenyewe. Kitoka hapo washauri wako wanawake, Ikipompi, Mwamvua, Makivunde. Ila kwa sasa hivi na imani utanitafuta. Nilishakwambia mimi ndo kiza wa kijiji hichi. Kwa hili huu ubaya ulioleta kijijini, huo ndo ubaya kweli, na kwa hili utanitafuta. Mimi ndo mwenye siri nzito katika himaya yako hii ya kijiji hichi. Kama alivyokuwa akinusisha baba yako, utamtafuta Kiza wa Makiza. Ndo anapotembea. Kwa heri.
Kinguya.
Ndiyo chifu.
Huyo mzee anataka kunipanda kichwani.
Na sasa nataka tupande kichwani kweli kweli. Huyu chifu naweza nikasema kichupa anajua kilipo, ila tu anaamua tu kutuzunguka zunguka. Huyu wa kumchunguza chifu wangu.
Kinguya, kwa hatua hii ambayo amefikia, anakuja ananitishia katika himaya yangu, anaongea maneno yake yasiyofaa mbele ya chifu, anataka madaraka. Sasa huyu nitamuonyesha.
Ni kweli chifu, huyu anajua kichupa kilipo, ila anaamua kutukuchezea mchezo. Sasa chifu, huyu ni wa kumwangamiza kama ni Kobelo tu, hamna kumwacha, tunamlamba.
Kinguya, huyu ni wa kumlamba. Haiwezekani aje anizoee katika himaya yangu. Na mlamba.
Ni kweli chifu, hamna kumwacha huyu. Sana jikuta anajiweza. Tena kama inawezekana chifu wangu niachie mimi mwenyewe huyu.
Kila akija kwangu siri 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 siri. Hiyo siri mbona haitoi kwangu mimi? Hiyo siri anayosema mbona hajawahi kuniambia? Sasa huyu ni wa kumlamba. Anakuja ananitishia. Ananitishia ndani ya himaya yangu. Simwachi salama. Na mlamba.
Mume wangu mie wewe mpiga kazi.
Nishakwambia wewe kama mwanaume umepata tafuta kingine. Hapo usione nina nguvu zote hizi kulima hivi. Mimi kiukweli nina furaha. Ndio maana umeona hapa kuanzia asubuhi nimefika ya mahindi yote, maana alikuwa shabaki mabunzi tupu. Yule Kobelo kashachukua mahindi yote. Asema hicho kifanya chifu, kwa upande wangu mimi nimefurahi. Maana hapa sasa hivi nikipalima hapa pote nikajaza mahindi.
Watatafutana, hamna chizi wa kuja kuvuna. Yaani mimi hapa tunamshukuru Mungu. Haya mahindi yastawi. Na wewe ndio ujitahidi hizo mboga mboga mwagilia mamangu.
Sasa mume wangu chifu ana roho mbaya.
Sio chifu ana roho mbaya. Kuna muda inabidi uchukue maamuzi kama kiongozi. Yule kachukua maamuzi kama kiongozi, ndio maana akafanya vile, mradi atusaidie sisi raia wake. Yule chizi sawa, kama inaonekana ana roho mbaya, ila yule alikuwa kazidi kwenye mashamba ya watu, mamiogo hayo kote yeye anafumua, mahindi huko anachuma yeye, mboga huko anakanyaga kanyaga ovyo. Hivyo unachokiona hicho kitu kizuri?
Tatizo mume wangu hupendi kutoa sadaka.
Ah, nitoe sadaka, tunaangalia mtu wa kutoa sadaka, sio unampa chizi sadaka.
Sasa anakuombea dua ule ndo mambo yanakuwa mazuri.
Anaomba anajua kuomba yule. Yule kwa mfano yule akienda tu pale kanisani, unashangaa anaanza kumwambia mchungaji chizi hilo, chizi hilo, wewe unafikiri kuna nini? Sikia, hebu malizia kumwagilia hapo. Mimi namaliza hapo, kae kivulini, jua lenyewe kali hili, sio kana nili.
Ah, sawa.
Makivunde.
Niambie mkuu.
Nimechoka. Nimechoka mama. Nimechoka. Nimetoka kwa chifu. Kitendo alichokifanya kwa kumua Kobelo sio suluhisho. Na hili jambo la kumua yule kijana litamgharimu. Mjipange upya. Mjipange, hapa kuna vitu vya kufanya hapa kurudisha kile kichupa. Kuna matambiko ya kufanya katika hichi kijiji. Hayo ndio tuliokuwa tunafanya na marehemu baba yake. Lakini kwa sababu ni mtu anataka mabavu, ndio yale yanatokea. Mnaishi vipi?
Kwa maana unataka kuniambia tena zile nguvu kupatikana kirahisi rahisi tena?
Mtoto yule mbishi, umri ule bado sana kumiliki vitu vile vikubwa. Yale ni mambo ya kikubwa. Babake mwenyewe ilikuwa mpaka ombe ushauri. Hivi wewe Mama Kivunde, kumiliki kijiji hichi, himaya ya kijiji hichi. Mkuu wako. Huyu mimi nimemchukua juzi hapo. Au sioni vizuri. Huyu nimemchukua nikamweka kwenye kinani hapo, kwenye mwembe, najua kitoweo leo mzima.
Chizi chizi chizi, mbona simuelewi?
Chizi wapi? Mimi nimechukua huyu ni kwani? Yaani ni saliti mimi nani hapa kijiji hichi jamani, mbona sielewi?
Wewe ulimchukua huyo msichana?
Juzi. Na nikamaliza kabisa, nimeweka kwenye mwembe.
Nimekutana naye kule. Anakimbia hivi hivi. Nakutana namuuliza wewe msichana vipi? Ho, nimeenda kisimani kuchota maji, nimekuta maji yanabadilika, yani na ile nachota tu kopo la kwanza, la pili, la tatu, maji yanabadilika yamekuwa damu. Nikamuuliza damu tena? Namwambia rudi wewe akachukue maji, alivyotoka pale. Yaani ni mbio anakimbia. Sasa leo tena hapa anakuja chizi chizi. Yaani unajua sielewi.
Mama Kivunde, huyu mimi kwa mikono yangu na nimemaliza nikaweka kwenye mwembe. Huyu. Sasa hizi kazi gani nakuwa nafanya? Unacheka? Au mimi na wasiwasi na nyinyi. Kwa sababu inawezekana mimi kila kazi ninayoifanya alafu nakuja kuvurugika kihivi, inakuwa sasa ndo nini? Kazi gani sasa hizi? Huyu mimi nimeweka kwenye mwembe huyu unayemuona huyu. Na nimemaliza kabisa mwenye nimebeba.
Kiza. Kweli nicheka. Ho? Yule msichana unatangaza umemuua, inakuwaje nimekutana shamba kule, analima si na nini? Eh? Sasa leo tena naona kuja kuniambia si nimeweka mwenyewe si na nini na nini?
Kwa sababu naonekana salitiwa. Kwa sababu nimemweka. Sikiliza, nitajua cha kufanya. Kwa sababu nilishaenda kwa mguu na nikapewa nguvu za ziada. Hapa nimetumia robo tu. Nitajua cha kufanya. Kama ni wewe, kama ni Biki Pompi nitadili naye.
Sawa. Ila ujue chupa hakijaonekana mpaka dakika na hakijulikani kiko wapi. Maana mle ndo mna nguvu za kutosha. Wewe unafikiri unafanyaje hapo?
Bwana, haya mambo mengine tutajua mbele ya safari.
Hai.
Tutaonana bwana. Bwana shachoka tena. Haya, cheka kama mazuri atakukuta.
Kiza!
Haya.
Wewe usikuwa unanicheka mimi wewe. Oh, yule msichana nani pona ponaje si na nini wewe na wewe amekukuta hapo. Nyama ulikuwa unategemea tukale. Kaponywa yule. Mzima anakimbia na kuja kukuangukia miguuni hapa hapa. Hauna la kusema tena. Wa!
Hichi kijiji. Hey, yani ni hiki. Saluti.
Yaani najuta mume wangu mimi. Nilichokitaka sijakipata, ndio kwanza mambo yamezidi kuwa mabaya. Yaani naona nimemkosea sana mume wangu. Sijui hata itakuwaje aisee.
Nonje, vipi?
Ah, safi tu mama, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Ah, mama, wewe acha.
Asa mbona siku ile umekuja hai hai umeondoka, nakwambia karibu kae, karibu kae. Naona ji umeondoka. Kulikoni kwani?
Mama, nilishindwa hata kukuelezea pale. Lakini mume wangu ana hali mbaya. Ile siku nilivyokuja pale alikuwa anawashwa sana sehemu zake za siri, huku anapiga makelele.
Nonje, kwa hiyo ile dawa nilokupa masharti umeyakosea au?
Hapana mama, nimefanya kama ulivyonielekeza. Pia lakini cha kushangaza, yani tulivyolala tulivyoamka leo asubuhi ndio zimezidi kuwa kubwa, zimevimba kabisa.
Hapana. Nonje, kwa maana hiyo kwenye sehemu za siri kote kumevimba?
Eh mama.
Hapana, mimi sijawahi kukosea hata siku moja. Dawa zangu zote ninazowapa watu wangu wanafuatisha masharti na dawa zinaenda sawa, lakini sasa wewe unataka kunipa maajabu. Nilikwambia namkorogea kwenye chai asubuhi na jioni, ulikuwa unafanya hivi
Hivyo hivyo jinsi ulivyonielekeza na mimi ndio nilivyofanya.
Sasa mbona imekuwa hivyo jamani? Sasa tena matatizo gani jamani? Eh? Sasa Nonje, sikia nikwambie kitu. Mimi sasa hivi naenda kwa Bindala kule, kesho mchana uje nyumbani, afu tutajua tunafanya nini. Sawa Nonje?
Sawa mama, haina shida, ngoja na mimi niende hapo juu kwa rafiki yangu.
Usiwe na wasiwasi, mimi nitalifanyia kazi na nitajua hicho kinachomwasha mpaka kuvimba ni kitu gani. Sawa mwanangu?
Sawa mama, basi ngoja na mimi niende hapo kwa rafiki yangu.
Haya Nonje.
Shoga yangu vipi?
Kwema tu. Yaani shoga yangu, nina ubuyu, unajua nina ubuyu? Maana nimekutafuta mji mzima sijakuona. Hey, na jambo limenikaa hapa, natamani nikufikishie. Hivi si unakumbuka ile siku ulipopita pale na yule Nonje? Mama alikuongelea vibaya, alikuongelea maneno ya shombo, yani kama vile mtu kaosha dagaa kakumwagia. Unajisikia unanielewa nikiongea hivyo? Yaani amejimaliza kwako mama. Kwani mna kipi mnachogombea hasa? Mna ugomvi?
Sikiza nikwambie shoga yangu. Yule Nonje kinachomsumbua ni wivu tu. Na ananionea wivu kwa sababu ya rangi yangu, mimi mzuri. Si unajua mimi ndo nawakilisha hichi kijiji kwa uzuri nilokuwa nao. Mwanaume wote akiniona hawezi kuchomoa. Kwa yule kinachomsumbua ni wivu, hamna kingine. Ila sasa kwa nini huwa anapenda kunisema, anakaa pembeni, aliyakuwa mimi sijamkosea chochote?
Unajua kajimaliza yule dada? Kajimaliza, kajitikisa, mama kajiachia, kajimwaga. Mimi nikasema hapana, haiwezekani sababu ya shoga yangu mwenyewe nakujua. Kwa nini nikawa nayo hapa? Unanijua kama shoga yako. Unaniaminia?
Nakujua.
Sasa kutulia.
Sawa shoga yangu, mimi najua mimi na wewe hamna kitakachoharibika. Hatuzuliani.
Ah, vipi tena mbona kaishi hapa karudi?
Chiachana naye, kaniona mimi ndio maana naondoka, ananiogopa kwa sababu anajua kivyovyote vile habari zimenifikia. Sasa najua akitoka hapa atakutafuta na atakachokwambia nifikishie mara moja, alafu mimi nitaendelea naye, nitajua nakula naye vipi sahani moja. Yes, anataka bifu na mimi, bifu hapa limefika. Alafu hapa hayawezi. Haya maji marefu.
Usijali kwa shoga yangu, ondoa shaka, hapa limefika. Si unajua friji langu aligandishi. Muda wote linamwaga maji.
Nakuelewa.
Acha tu niende zangu.
Basi sawa ndugu wangu.
Nitafuta ubaya sasa utakurudia mwenyewe.
Hatari. Yaani nina furaha ya pekee.
Yani ubaya ni ubaya, siwezi kukuacha uende mwenyewe.
Nitamkuta. Mguu wako saizi.
Wa kwangu sio?
Nilikuwa nakuja kwako Makivunde.
Bikipombe naye. Hapo sasa umenielewesha.
Vipi hali?
Shikamoo.
Baba vipi hali?
Mimi mzima.
Yaani siamini, nina furaha. Yaani Chekeleni hiki kijiji kimetulia, kiko baridi.
Yaani chifu kanikosha.
Yaani nina furaha ya pekee. Nimefurahi. Yaani nimepata na furaha nikasema hapana. Yaani hapa sasa ingekuwa kero unajua. Mara kaingilia huku, mara katokea kuna mjua chizi yule Kobelo.
Wewe acha wewe.
Katusumbua, unakumbuka alivyotusumbua?
Mimi tena nisikumbuke. Ila sasa inabidi uende kwa mkuu wa himaya ya pili. Uende ukafikishe hizi taarifa kwa sababu mara ya kwanza alikuja kukupa we maagizo. Siku mbili tu Kobelo auawe. Na chifu ndo kapita mule kama alisikia.
Sawa. Sasa hivi ninapokuambia hivi naongea naye hapa, tukiachana tu mguu huu moja kwa moja mpaka kwa mkuu nikampe taarifa.
Sawa sawa.
Na furaha kwanza, na mwenyewe atafurahi kwa kunirahisishia kumuua yule Kobelo.
Yani
Siamini hata kidogo. Haya, shoga yangu, safari ya wapi sasa?
Ninaenda zangu kwa Kiza.
Unaenda kwa nani?
Kwa Kiza.
Hivi wewe kweli una akili nzuri kweli? Yaani yule mnafiki yule anatusambazia ubaya katika kijiji hichi. Kila siku ukiamka sisi tunaonekana wabaya, leo unamfuata kwake. Hivi kweli una akili kweli? Wewe kweli ubaya umeuzoea. Utajua mwenyewe na Kiza wako na nini. Mimi sielewi, ngoja niondoke zangu kishaga. Nataka kwa Kiza wako. Yaani naenda huyo Kiza huyo.
Bibi Kipompi. Mimi nakwenda kwa Bwana Kiza, nilikutana naye Bwana Kiza. Akaniambia kwamba kuna msichana alimteka, yani alimchukua katika mazingira ya kutatanisha. Yule msichana sasa amerudi au tuseme ameonekana. Kwa hiyo ndo nataka niende kwa Bwana Kiza ili nikajue mwendelezo wake ukoje. Ndio kinachonipeleka.
Unasemaje? Hebu niambie umesemaje mama Kivunde?
Huyo Kiza, kinachonipeleka mimi kwa Kiza, kuna msichana alimteka, alimchukua katika mazingira ya kutatanisha. Si unanielewa? Sasa yule msichana hamirudi. Kwa mimi kinachonipeleka kule kwenda kujua mwendelezo wake. Kunaendeleaje? Hicho ndio kinachonipeleka.
Wai utakuja kunipa ubuyu.
Sasa Kipompi naye.
Sawa. Haya bwana.
Haya.
Hatari Kiza.
Ubaya una mwenyewe, ubaya una mwenyewe, kijiji cha Chekeleni sasa tuna amani. Yani nina furaha mimi leo. Hey, hatari.
Odi. Odi. Wenyewe. Nonje. Hey. Halo. Haya, umefuata nini hapa shoga yangu? Yaani wewe unajua kila kitu mimi kuhusu mimi na yule binti. Nimekuhadisia shoga yangu, sio ndio umeenda kuyapeleka. Haya, kimekuleta nini nyumbani kwangu? Jana nimetoka zangu hapa na kuja kule kwako jioni na kukuta na yule, na unajua kabisa mimi na yule yule mbaya wangu. Kulikoni na kukuta naye tena mnapiga story, mnaonekana wenyewe mna furaha na mnacheka kabisa. Shoga yangu, nimeamini kweli ndio mnakuja. Mume wangu yuko ndani amepumzika, anaumwa samani. Au ndio umekuja kummalizia? Shoga yangu, yamekuwa hayo. Sikiliza nikwambie, changanya hizo mbalinga zako uende na ukamwambie wewe mwenzio amniwezi, mmenishindwa. Kama amekutuma kamfikishie habari. Ovyo. Odi Nonje. Nonje. Tena ukamfikishie na wewe mchawi mwenzio, mwambie aniwezi, mmenishindwa. Ovyo. Nonje. Mama kwanza shikamoo.
Marahaba. Haya vipi? Mbona heka heka namna hiyo na heng heng vipi? Kuna nini?
Yaani mama, unavyoniona hapa nimetoka kwa Nonje.
Ha! Umeenda kwa Nonje? Hey. Wewe kweli kiboko. Haya, uko kwa Nonje umeenda kufuata nini?
Mama, kwani si unajua kwamba Nonje mama yake anaumwa? Na mimi nimeenda nikamsalimie, lakini kilichojiri kwa Nonje mama.
Sasa kama anaumwa, wewe inakuhusu.
Mama naye mimi shida yangu ni muone mume wake anaumwa. Maana siku hizi Nonje tangu ambaye aanze kuumwa amekuwa na tabia mbaya, amebadilika mama Nonje. Hataki hata nijue mume wake anaumwa nini na anaendeleaje wala nini. Hapa na hata ndani sijaingia. Amenitimua kama mbwa.
Nonje kakufukuza? Imekuwaje?
Mama, kisa kuna siku katukuta njiani na Maisara tunapiga story.
Ndio maana hiyo issue ya Maisara kukuta nayo ndio maana akakufukuza. Wewe hujalitambua hilo? Wewe naye mwanangu umezidi umbea.
Ya kwako yanakushinda. Unaenda kufuatilia maisha ya Nonje, yanakuhusu nini? Hebu angalia maisha yako kwanza. Una yako kibao, hakuna hata mtu anayekujadili. Umetoka hapa mguu peku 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 kwa Nonje kwenda kumwangalia mgonjwa baba yako yule au yule Nonje mama yako. Hebu mengine uyapunguze. Mbona yako watu hawayafuatilii? Kwanza wewe mwenyewe hapo ulipo utaolewa lini?
Mama naye bwana.
Utaolewa lini? Au unapenda kufuatilia maisha ya watu tu? Nakuuliza utaolewa lini? Mbona unapenda kufuatilia maisha ya watu, maisha ya watu kufuatilia.
Odi, odi, odi.
Karibu. Hebu nenda sasa, watu wazima tuongee mambo yetu hapa.
Asante.
Umbea tu. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Naona umepumzika kwenye mwembe.
Tunafuata upepo. Karibu ndugu yangu.
Hapa.
Karibu Bikipombe.
Wewe nimechoka. Mbali. Hiki kijiji kutoka kijiji kwetu mpaka ufike hiki kijiji. Upite milima, mabonde, upandishe, ushuke mpaka unaingia hiki kijiji chako.
Hata hivyo Bikipombe ni kipande kirefu mpaka ufike huko. Wewe na miguu yako.
Haya, acha.
Haya Bikipombe. Maana ninavyokuona naona uso wako wa furaha furaha. Yaani mpaka na mimi nakuwa na amani amani na furahi furahi. Kulikoni huko kijijini?
Kweli nina furaha. Nina furaha sana kuhusu mambo ya kijijini kwetu. Chekeleni watu tuna furaha ya amani haswa.
Wewe.
Yaani tunafurahi. Hey.
Hey. Haya, nipe habari kijiji.
Chifu kaitisha kikao leo.
Ehe. Ehe.
Wanachekeleni wote tumekusanyika kwenye kikao.
Ehe.
Kukusanyika kwenye kikao kuhusu Mkobero anavyomsumbua chifu na anavyotusumbua kijijini. Msumbufu Kobero alikuwepo hatari.
Kobero msumbufu, Kobero msumbufu.
Basi kuitisha kikao, uamuzi chifu aliosema pale, mimi nimeshaamua hapa chifu aende akakamatwe. Akachagua wanakijiji watatu wanne kwenda kumkamata Kobero.
Kwa hiyo hao watu wamechaguliwa hapo hapo
hapo hapo kwenye kikao, anataka kutoa hukumu yake. Basi kuitwa kwenda pale kukamatwa Kobero, kuletwa mpaka pale. Kama kawaida yake, anamzomea zomea chifu, anazomea zomea watu pale, anajitia yeye mweu kulikoni kupindukia.
Na uchizi wake huo.
Fika pale kamata kung'uta.
Kwa maana hiyo alivyotoka kukamatwa huko akaitwa pale katikati ya hadhara ya watu, wakamweka chini pale pale.
Pale pale na wanakijiji tupo, Kumbe kapigwa na mfuasi wa chifu, kapigwa pigwe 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 Kobero, pigwe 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 pale pale, pigwa teke, fimbo la kichwa, ni damu chepe chepe, lakini kwa pale kafa hapo hapo.
Hatima yake. Mungu Baba, asante Mungu.
Ubaya una mwenyewe, ubaya una mwenyewe, kijiji cha Chekeleni sasa tuna amani.